Yaani tumetoka mbali kweli kweli. Yaani mtu mpaka afika hatua Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata sehemu yako ya makazi, ukapata kigari chako cha kutembelea hapa na pale. Aisee, ni jambo zuri sana mke wangu, sio siri yani. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni kweli mume wangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu hasa, maana nikifikiria tulipotoka, tumetoka mbali. Tena watu walikuwa wanatucheka ile mbaya. Leo hii watu wanaona wivu.
Kwambia. Sasa mke wangu kuna kali kuliko hiyo.
Ehe.
Yaani ndio nimeiandaa special hiyo.
Ehe, ipi tena?
Kuna kama milioni 1 hivi naivizia mke wangu. Nikiipata tu hiyo. Ya kwanza kupeleka Kariakoo kwenda kufanya shopping.
Ah?
Hata kama mke wangu ubadilike. Yaani ukipita hapa mtaani kila mmoja akushangaa yani.
Eh. Ah, mbona siku nitanenepa, nitazidi kunenepa zaidi ya hapo.
Yaani nataka kufanyia shopping ina maana.
Kweli?
Yaani mke wangu hamna tena sasa hivi kinachobakia zaidi kupendezesha wewe mke wangu ili nipate furaha katika nafsi yangu. Hiyo ndio lilobakia. Kama nyumba tushapata alhamdulillah.
Ha.
Kama gari tunalo.
Tuna wasiwasi gani?
Sasa hivi kubadilisha wewe mke wangu ukakaa katika mazingira kwa mazuri kiasi ambacho hata nikikuona moyo wangu unafarijika kabisa yani katika hilo. Halo? Halo? Umeona eh? Yaani mke wangu anaivizia Mungu akijalia ikitiki tu hiyo. Yaani cha kwanza lazima kufanya shopping ya. Umeona? Yaani mke wangu yaani wewe iamini hiyo siku Mungu akijalia ikifika hiyo. Halo? Halo?
Mume wangu.
Bwana bibi. Naam mke wangu.
Hivi unajitofahamu eh? Au unafikiri mimi sina akili vizuri?
Kwa nini mke wangu unasema maneno kama hayo?
Ni nani anayekupigia simu wewe unakata?
Huyu ni Sheikh Alfani huyu. Huyu kazi yake ni kubipu huyu. Yaani huyu anabipu mfululizo yeye. Yaani aachi kubipu yeye. Yeye muda wote kazi yake kubipu. Alafu sasa kibaya zaidi sio kimpigia tu. Yaani anaweza kaongea hata nusu saa mzima. Yaani hapa katika mazungumzo hapa yote tunafeli kuzungumza.
Ninavyokuja mimi yule mtu akikubipu lazima umpigie. Hata kama mkiongea masaa 4, 5, 6, lazima umpigie.
Hapana mke wangu.
Huyu sio Sheikh Alfani, mimi sio mtoto mdogo, sawa?
Mke wangu ni Sheikh Alfani huyu.
Hawa ni malaya zako ndio wanakupigia simu, unakata unasingiza Sheikh Alfani.
Unasema nani?
Sasa si Sheikh Alfani, mpigie simu Sheikh Alfani, mweke loud speaker tumsikie.
Mke wangu.
Hao ni wanawake zako, sio kusema Sheikh Alfani.
Mbona mke wangu unashindwa kuja?
Kwa nini unataka kumpigia?
Sio mke wangu, sio mwanamke,
Hao ni malaya zako. Una lolote unazuga tu hapo sababu ushapata hela sasa hivi, ndio utakazitumia nje, si ndio hivyo? Kipindi kile unasema uko kwa waoni.
sio hivyo mke wangu. Sio hivyo mke wangu. Huyu ni Sheikh Alfani tu huyu.
Hakuna Sheikh Alfani, hao ni wanawake zako.
Sheikh Alfani tu huyu.
Kwa nini usimpigie?
Nimpigie kazi gani saa hizi? Yangu ya maana hapa.
Basi nige mimi simu nipigie ili tusikie.
Mke wangu nini sasa? Fanya hivi. Hivi mwanamke na kitimamu kweli wewe?
Nina akili timamu ndio.
Unajielewa?
Najitambua ndio.
Yaani mke wangu nilikuwa nakuamini una fikra mzuri, tulikuwa tunapanga mambo mazuri, lakini mwisho wa siku kumbe huna lolote, kumbe ni zero.
Ndio. Kwani ya uongo si ya ukweli?
Yaani mimi naongea hapa maneno ya msingi, kumbe mwenzangu mawazo yako potofu kabisa.
Yamekuuma ndo maana. Potofu. Bwana ndio kwenda mwana kwenda kwa mimi nakuogopa.
Yaani upuuzi mtupu. Mimi nakaa na wewe napanga mambo mazuri, kumbe huna lolote.
Kwenda ndio nenda, una lolote na kwa malaya zako nakupigia kwenda ndio kwa mimi nakuogopa.
Yaani wewe akili zako zipo mbali.
Kwenda mwana kwenda ndio nenda.
Yaani upuuzi mtupu. Yaani huna lolote. Hakuna hata moja atakayolifanya muda.
Ndio maana mimi nakugundua. Sasa basi utarudi pale utakapoingia kwenda.
Kaa peke yako. Upuuzi mtupu hapa.
Nasema bado wewe.